Kiwa ibaki mimi na wewe. Ukigundulika imekula kwetu.
Aisee. Karibu sana. Wewe vipi? Yule ndio ndugu mdogo wangu. Sawa. Ambaye naishi naye. Ndugu, huyu ni shemeji yako. Anaitwa Haja.
Haja? Samani. Unaitwa nani?
Naitwa Haja.
Anaitwa Haja. Mbona umeshtuka?
Nashukuru kwa kufahamu Shem.
Nimekuona kidume kumbe chula tu. Wewe umeona wapi mtu anakufa afa akarudi? Wewe unafikiri kufa kama kwenda Kariakoo na kurudi? Yaani huo ugaigai huo, yaani ndio nilokataa mdogo wangu, yaani kufanya kazi na matozi kama nyie. Wewe uone mimi ndugu yako nikipita mtaani naitwa nguru nguru, nyani ngwengwe nyani ngwengwe. Wewe unajua nyani ngwengwe umetoka wapi? Au nguru umetoka wapi? Mimi napambana na haso kila sehemu. Napambana mimi nikiingia mimi sehemu yoyote mdogo wangu. Uniambie lolote nguru nyani ngwengwe. Nguru nyani ngwengwe. Wewe mbona unakuwa aile mama wewe mdogo wangu? Mbona unakuwa kama ugaigai unaletea ungonda ungonda mdogo wangu? Mambo gani unaletea? Aile mama huo, aile mama mdogo wangu nakwambia.
Nyani ngwengwe. Mimi sio chizi. Mimi naelewa ninachokwambia kaka. Mimi kwa macho yangu namuona yule demu kaja kutambulishwa na kaka yangu. Yaani nyani wewe unashindwa tu kunielewa. Mimi nimemuona kaka, sio wenge kaka.
Mdogo wangu hiyo unaoleta wewe sasa hilo wenge. Kukuluka kukuluka likibumbuluka. Imekula kwako, mimi nakukataa mdogo wangu. Nakukataa. Una sura kama ndazi ya jela. Bana ndugu yangu kama hivyo. Yaani ukizingatia tu yani sheria za ndoa kama hivyo. Salama.
Machungwa bei gani?
200 200.
Naomba mawili.
Wanyani vipi?
Changamka basi.
Asante.
Ah, karibu. Vipi mwanangu?
Hamna kaka.
Umeelewa mtoto?
Hamna kwanza. Ngoja kwanza niangalizie.
Eh?
Niangalizie.
Wanyani vipi? Vipi?
Hamna kaka. Yaani kama mtu wanafanana wawili wawili. Ah, sio kama vile.
Mbona sikuelewi?
Haki ya Mungu kaka nakwambia, nimeonana naye yule demu. Wallahi nakwambia mimi naogopa kaka. Naogopa kaka, tunafanyaje?
Wewe mwanzo mimi nimekufuata. Nikwambia yule demu mimi nimemuona kwa macho yangu. Ukanikatalia na ukaanza kuniona mimi kama chizi. Ah, wewe kinachokukimbiza hivi nini? Wewe ulifaa uogopi mtu aliyokufa. Sema mimi nina wazo. Nadhani tuende kule tulipomzika. Tukaangalie, je, yupo?
Basi sawa, tufanye hivyo. Sasa mbona huyu yupo? Yule atakuwa ni nani?
Please. Nisamehe please. Nisamehe. Please nisamehe, tulikuwa bahati mbaya.
Wewe dubu.
Umepagawa? Au unavuta bangi wewe?
Hamna.
Shemu, uko sawa?
Eh. Nipo ndani.
Baba, naomba nisamehe. Sitakuwa tena, naomba nisamehe mimi yatima. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Baba.
Wewe vipi mwanangu?
Hamna.
Mbona siku hizi kama sikuelewi siku mbili tatu, yani umekuwa una mawenge, yani utulie.
Hamna, hapana.
Shida nini sasa?
Hamna, fresh tu mwanangu.
Hebu shika pasi yako. Oh. Uko sawa kweli?
Fresh mwanangu.
Basi poa mwanangu.
Ah, poa.
Ah, poa.
Kaka, hali ishakuwa mbaya. Je, tunafanyaje?
Yaani mwanangu mimi hapa sasa. Yesu kuchanganyikiwa.
Kwa hivi kaka yako alikwambia anaishi wapi wewe mwanamke?
Aliniambia alikuwa anaishi Kitunda.
Hai, inabidi twende Kitunda tukapeleleze. Na kama walikuwa anaishi kule watakuwa wamefanana. Ila hakikisha utaporudi nyumbani umpige picha.